Tumepoteza ki football. Wenzetu wametangulia, tukachomoa, wakaongeza, tukachomoa, tukaenda extra time. Uzembe kidogo umetokea, mabeki pale amechanganyana na goalkeeper, imewanufaisha wenzetu, wamepata goli, Kitambala ameweka goli la tatu. Mechi imemalizika full time na extra time yote 3-2. Tunakubali tumefungwa, kwa sababu asiyekubali kufungwa si mshindani. Hii ya CRDB imeisha, tunaelekea zetu NBC. NBC ni kombe kubwa lenye maana kubwa kuliko CRDB. Tunaheshimu kombe la CRDB, ni kombe ambalo linakupa uwakilishi kimataifa, lakini kombe la NBC ni kombe ambalo ndugu yangu ni kubwa na lina maana kubwa. Ukija Tanzania ukiuliza bingwa 2026 alikuwa nani, hautaambiwa bingwa wa FA alikuwa nani, utaambiwa ni bingwa kwenye ligi. Kwa hiyo kama ushindi ligi ni kujidanganya. Unaweza ukachukua FA alafu usishinde ligi, mambo yakawa ni papatu papatu. Mtibwa Sugar ashachukua ile kombe na story ikawa imeisha vile vile.
Huyu
Kikubwa twende Zanzibar. Huu ndo wakati ambao kama tutacheza vibaya tutavurugana. Huu ndo wakati wanayanga tunapaswa kuwa pamoja. Tumeona mechi ilivyokuwa ngumu, wenzetu Azam walikuja wameuma meno. Just assume ile ndo timu ambayo ilikuwa ina red card inacheza vile. Kwa hiyo pengine Mungu tu akutaka leo Yanga tushinde na tuende finali kwenye mchezo wa FA. Tunashukuru na tunaenda kwenye mechi zinazofuatia.
Ubingwa wa kwanza Kevo mnaudondosha, ubingwa wa kwanza kombe la shirikisho mnaudondosha.
Hata muungano tumeuangusha.
Mmebakiza kombe moja.
Hata muungano sisi mwaka jana tulikuwa mabingwa wa muungano, mwaka huu tumekosa kombe la muungano.
Umebakiza kombe moja.
Sio wa kwanza hii. Wala usiweke sababu kwamba ikaonekana Yanga ameanza kuangusha makombe. Hata katikati ya miaka minne mfululizo kuna ngao ya jamii moja tuliipoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwenye football.
Kevo,
Kevo, Ibrahim Bacca amefanya makosa, wengi wamedoubt, lakini pengine kauli yako ni ipi kile ambacho watu wanazungumza na kitu ambacho kitarajiwa, ikiwa ni ndo kosa la kwanza leo la Ibrahim Bacca anafanya na ilikuwa ni bahati mbaya?
yepi tena yepi? Makosa yepi? Makosa yepi?
Hakuna mchezaji ambaye akosei.
Hakuna kosa yote.
Sio tu Ibrahim Bacca, hakuna mchezaji ambaye akosei. Mchezaji anakosea na unaadhibiwa, na kwenye football kosa moja lina become terrible kwenye mechi nzima. Kwa hiyo Bacca amekosea kama binadamu wengine wanavyokosea. Kuna kipindi hadi Pacome mwenyewe anakosea, itakuwa Bacca. Tumekubali tumefungwa kwa makosa yetu wenyewe, na sio wakati wa kuanza kumlaumu Bacca. Huyu Bacca ndo ametupa, Bacca ametupa makombe mangapi?
Hapo binadamu mangapi ametupa?
Bacca huko kimataifa sisi tunaenda tunacheza mpaka kipindi kile tunaenda robo final na Mamelodi.
Na wai wasema amekosea.
Ni huyu huyu Bacca alikuwa, yani kama ukosei kwenye mpira wa miguu.
Wai amesema amekosea.
Goli la kwanza la Azam tumekosea, watu wameruka free header wamefunga. Goli la kwetu la kuchomoa la Prince Dube, kipa alikuwa aangalie uelekeo wa Dube, mabeki wamejichanganya, Dube kaeka kichwa. Goli la pili kwa Azam anafunga la Meklawi. Kwenye kudefend pale wamechanganyana, mpira umedunda umeingia golini. Goli la kwetu la kuchomoa anafunga Mwamnyeto, angalia space waliokuwa wameachiana mabeki kwenye mpira, kama hakuna kosa hakuna goli. Kwa hiyo usiseme Bacca amekosea, Yanga tumefungwa. Kwenye football tumeshindwa kuchanga kata zetu vizuri, tumeenda extra time, tumepoteza mchezo.
Unasema umemkimbia mnyama Simba
Tumemkimbia kwenye kitu gani?
Unamkimbiaje?
Yaani tumemkimbia kwenye nini?
Kwa kipi? Kwa kipi?
hii leo dhidi ya Azam umepoteza.
Si
Sisi tumecheza mechi ya nusu, narudia tena hii kauli yangu. Sisi Yanga tumecheza mechi ya nusu fainali, mechi kweli, mechi dume, sio maigizo wala hakulikuwa hakuna mechi fixing.
na sio mechi ya maigizo. Sio maigizo.
Tumekubali tumefungwa, lakini tujafungwa kwa maigizo wala kwa kombolela wala kwa sinema zetu.
Kevo, hamjalizungumzia goli la Depu ambalo alifunga. Pengine mliridhika kwamba ni offside kweli au?
Sasa unajua kwetu hapa Tanzania hakuna VAR. Unasema ni offside, wenzetu tayari wako finali. Sasa sisi sio watu wa kulialia. Tuna kombe letu ambalo tunajua tukichukua tunatamba nalo la kwenda kucheza kimataifa, klabu bingwa. Kila mtu sasa hizi ashinde mechi zake. Sisi ya leo tumeshindwa kushinda, zilizobakia za kwenye ligi zile tatu, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tutaonyeshana mwishoni ligi ikimalizika nani ni mwanaume.
Siku tatu zimebakia, mnaenda kucheza nao tena Zanzibar. Ikitokea mmepotea tena.
Kama unapoteaje?
Ikitokea sasa, hiyo ni kazi ya Sheaya.
Yaani yaani anazungumzia
Yaani hiyo ni kazi ya Sheaya. Eti ikitokea tumepotea, hiyo ni kazi ya Sheaya.
Kwa sababu na wewe umesema game tatu zilizobakia lazima mshinde. Kila mtu ashinde mechi zake.
tunashinda kweli.
Hey.
Huo sio utabiri kama Sheaya.
Tunashinda. Tunashinda.
Mipango si ipo? Wewe umesema ikitokea, unajua maana ya hiki, hata sentensi shurutia hazichambuliwi. Kwa hiyo mimi nimesema tumejipanga, tunaenda kushinda.
Sawa, mkifungwa tena na Azam mechi ijayo.
Nini kinakupa kiburi wakati leo umefungwa na Azam?
Tukifungwa tena na Azam, mwandishi, sifanyi tena interview na wewe mwandishi, obrigados.
Lakini umesema kweli.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.